Walionewa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Dominika ya 19 mwaka B wa Kanisa. Tuketi kwa ajili ya nia za misa. Neema anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai anayomjalia siku zote za maisha yake na hasa kwa kumjalia kupata kazi. Diane Chikawe anamshukuru Mungu kwa yote anayomjalia katika familia yake. Anawaombea marehemu Priska Chikawe anayetimiza miaka 2 tangu atwaliwe na Mungu. Bwana msamehe makosa yake. Anawaombea pia marehemu Menrad Mbamba, Tekla, Gerald Chikawe, Gerald Junior, Kilian na Daniel, Onika na Maria Chikawe, marehemu wa ukoo wa Chikawe, ukoo wa Mbamba, ukoo wa Malole, wapate pumziko la amani mbinguni. Jumuiya Mtakatifu Filomena katika kusherehekea sikukuu ya somo wa jumuiya yao leo, wanamshukuru Mungu na wanaomba kupitia maombezi ya Mtakatifu Filomena aendelee kuwajalia maendeleo ya kiroho na kimwili. Specioza anamshukuru Mungu kwa kumjalia kumaliza kazi ya ajira salama. Anaomba ulinzi wa Mama Bikira Maria kwa familia yake na mafanikio katika malengo yake ya maisha. Wanakwaya wa Mwenye Heri Isidori Bakanja wanamshukuru Mungu, wanawashukuru UKWAKATA kwa ushirikiano walioonyesha kwenye msiba wa mwanakwaya mwenzao Grace Stefano. Mungu azidi kuwajalia baraka zake na wanamwombea pumziko la amani mbinguni marehemu Grace na Regina Stefano. Wanafunzi wa TMCS wanamshukuru Mungu kwa kuhitimu masomo yao. Wanaomba Mungu awaongoze katika safari yao ya maisha. Pia kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia wanaomba awasimamie katika mitihani yao ya mwisho. Mama wa familia anawaombea watoto wake ulinzi wa Mama Bikira Maria, pia Mungu awajalie mafanikio katika masomo yao. Pia anamshukuru Mungu kwa kumjalia amani katika ndoa yao. Anaendelea kuomba wadumu katika sakramenti hiyo. Familia inamshukuru Mungu kwa maisha aliyoishi hapa duniani marehemu Stella Richard Ndondi. Mungu amjalie pumziko la amani mbinguni. Pia wanawaombea pumziko la amani mbinguni marehemu Richard Ndondi, Florence Mwanga, Anet Ndondi, Anna Kombo, Teresia Ndano, James Marando na marehemu wote wa ukoo wa Ndondi. Kumshukuru Mungu kwa baraka na neema katika familia. Pia kuwaombea marehemu Paula Hilary na Oswald, Deogratias Liganga, Na marehemu wote wa ukoo wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani mbinguni. Familia inamshukuru Mungu kwa afya ya roho na mwili. Wanaomba Mungu aendelee kuwashushia Roho Mtakatifu azidi kuwalinda. Kumwombea Alex na watoto wake, Mungu awaimarishe na kuwapa ulinzi katika kipindi kigumu cha kuondokewa na mama yao. Pia kuwaombea marehemu Susan, Mungu amjalie pumziko la amani mbinguni pamoja na marehemu wote wasiokuwa na waombezi. Familia ya Ferdinand Joseph wanamwombea marehemu Maria Francis na Emmanuel Mapunda, Joseph Clemens na Maria Ferdinand, Francis Joseph na Teresia Ludovic. Mungu awajalie pumziko la amani mbinguni. Kuwaombea marehemu baba mzazi Theodori Reveta Mosha, Mungu ampumzishe kwa amani mbinguni. Kwa ajili ya marehemu Felista na Joseph, Katarina na John, Agnes na Luka, Padre Ambrose Pasco wapate pumziko la amani mbinguni. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumsaidia kufaulu mitihani ya chuo. Anaomba Mungu azidi kumlinda na kumbariki katika safari yake ya maisha. Pia anaomba Mungu awabariki wazazi wake. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, mama anawaombea watoto wake Jacqueline na Teresia neema ya uponyaji na Roho Mtakatifu awakumbushe yote waliojifunza ili waweze kufanya mitihani yao vizuri. Jumuiya ya Mtakatifu Clara wanamshukuru Mungu kwa kuadhimisha siku ya somo wao leo, siku yao, na wajumuiya wanaomba Mungu awajalie matendo ya upendo ya kuendelea kuwatembelea wahitaji, wajane, wagane, wazee na wagonjwa. Pia wanaombea marehemu wote wasiokuwa na waombezi. Albinus anawaombea marehemu Padre Richard Orota, Joseph Nkwera, Teresia Mapunda, Albinus Mapunda na marehemu wote wa ukoo wa Mapunda. Kwa ndugu zetu marehemu, ya raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Tunazipongeza jumuiya ya Mtakatifu Filomena ambao mnaadhimisha siku ya somo wenu leo na mko hapo kwa ajili ya vipaji hivyo pia na Mtakatifu Clara. Naomba tuwapongeze wanajumuiya hawa. Najua mko vizuri pamoja na kutolea vipaji siku ya leo, lakini pia msiache kukaa pamoja kama jumuiya kusherehekea kula na kunywa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tunawashukuru pia wanafunzi wa TMCS ambao kutoka chuo cha Excellent mnaofanya mahafali yenu siku ya leo na mmekaa hapo mbele katika kumtukuza Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba wajalie mafanikio katika mitihani yenu. Naomba tuwapongeze wanafunzi waliokaa hapa mbele siku ya leo. Mungu awajalie mkumbuke yale yote mliofundishwa na kuandika kwa usahihi. Basi kila mmoja aweke nia maalum katika ibada hii ya misa takatifu. Ili maombi yetu yapate kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, tujute kwanza udhaifu wetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, kwa kufundishwa na Roho Mtakatifu tunathubutu kukuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi tulioahidiwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha Wafalme, sura ya 19 aya ya 4 hadi ya 8. Eliya yeye mwenyewe aliendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mletemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akisema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati tutaitikia, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Kila wakati. Sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumainia.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 30 na sura ya 5 aya ya 2. Msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 41 hadi 51. Wayahudi walimnung'unikia Yesu kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba. Amin, amin nawaambia, yeye aaminie yu na uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Dominika ya 19 mwaka B wa kanisa. Na katika Dominika hii ya 19 mwaka B wa kanisa, leo pia tunawapongeza zile jumuiya mbili, jumuiya ya Mtakatifu Clara na kwa namna pekee jumuiya ya Mtakatifu Filomena, ambao pia watatoa vipaji vyao misa hii ya pili kwa kuadhimisha sikukuu za somo wao Filomena na Clara. Naomba tuwapongeze popote walipo. Sijui mpo hapa kanisani, mnyoshe mkono tu. Naona mpo. Mungu awabariki sana. Pamoja na kutolea vipaji vyenu siku ya leo, msiache kukaa pamoja kama wanajumuiya, mkaandaa chochote, mkala, mkanywa, na huo ndio kujenga umoja. Leo kwenye masomo tutasikia pia inuka ule. Tumsifu Yesu Kristo. Ingawa pengine na maana nyingine, lakini kuna nguvu katika kukaa pamoja, kula na kunywa pamoja, inaleta umoja. Ila pia tunawapongeza wanafunzi wa TMCS, Tanzania Movement Catholic Students, kutoka chuo cha Excellent. Mnapofanya mahafali yenu, mnapohitimu chuo na mnamshukuru Mwenyezi Mungu, mkimwomba pia awajalie ufahamu, kuelewa yale yote mliojifunza, mkaandike kwa usahihi. Naomba tuwapongeze pia hapa mbele. Hebu nyosheni mkono tuwatambue. Asante sana, Mungu awabariki. Na wamejipanga hapa mbele ili waweze kusikia neno la Mungu vizuri. Mungu awabariki sana. Asante. Wapendwa, somo la kwanza, kitabu cha kwanza cha Wafalme ni juu ya Nabii Eliya. Kipindi cha Nabii Eliya aliyekuwa mtawala wa taifa la Israeli alikuwa anaitwa Ahabu, mfalme Ahabu. Na taifa la Israeli ni taifa ambalo linaamini juu ya Mungu mmoja, hakuna Mungu mwingine, Mungu wa Israeli. Mungu huyu tunayemwamini, Mungu aliyemtoa mwanaye Yesu Kristo kuwakomboa, wanaamini hivyo. Na yeyote aliyeenda kinyume na mpango wa Mungu hakukubalika katika taifa la Israeli. Sasa Ahabu ndiye aliyekuwa mtawala kipindi cha Nabii Eliya, ambaye anamwamini Mungu. Changamoto ya Ahabu, mfalme kipindi hicho cha Nabii Eliya, alienda kuoa kwenye taifa la kipagani, taifa la Sidoni, wanaitwa Wasidoni. Na alienda kumuoa mwanamke ambaye alikuwa anaabudu miungu. Tungesema alienda kumuoa mwanamke mshirikina, tungeweza tukatumia lugha hiyo mbaya, ambaye alikuwa anaabudu miungu Baali, akamleta kwa Waisraeli. Mfalme Ahabu anamuoa mwanamke anayeabudu miungu mingine, tumuite mshirikina, anamleta katika taifa la Israeli. Na mwanamke huyu si mwingine bali aliitwa Yezebeli. Tumsifu Yesu Kristo. Bali aliitwa Yezebeli. Kwa hiyo Yezebeli ni mke wa mfalme Ahabu. Mfalme anamwamini Mungu mmoja, Yezebeli anaabudu miungu mingine, Baali, mshirikina. Na jinsi wanawake mlivyo na nguvu, alimshawishi hata Ahabu mfalme aliyekuwa anamwamini Mungu akaanza kuabudu miungu ile ya kigeni. Kwa lugha nyepesi, mwanamke yule Yezebeli alimshawishi mume wake Ahabu, naye akawa mshirikina. Tunaweza kusema hivyo hapo. Sasa Eliya anatumwa katika taifa hili la Israeli kuambia kwao, na manabii wote waliotumwa kwenda kuikemea nyumba ya Ahabu kwamba waache hizo nguvu za giza kuabudu miungu mingine, waliwachinja. Manabii wote walichinjwa, waliuawa. Ndipo Eliya anapoambiwa nenda kamkemee Yezebeli na mume wake Ahabu, waache hiyo tabia. Na alichofanya Eliya, alienda akawaambia kwamba tuna Mungu mmoja katika Israeli, na ili tuweze kuamini kwamba Mungu ni mmoja, leo tunataka tudhihirishe mbele ya Israeli. Wekeni sadaka. Mimi nitaweka sadaka yangu hapa na nyinyi mweke sadaka yenu hapo, alafu tutamuita Mungu. Sadaka itakayokuwa ya kwanza kuchukuliwa, huyo ndiye Mungu tutakayemwabudu. Nasikia Eliya alimwambia Yezebeli na mume wake Ahabu, wekeni sadaka zenu kwenye altari zenu. Wakaweka wanyama pale, waliita kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna Mungu aliyekuja. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio unasikia kwamba Eliya aliwaambia Mungu wenu amelala, yuko wapi? Niwasaidie kuwaita tena au niwaletee kitu kingine? Hakuna. Ila Eliya alipoweka sadaka yake kwenye altari akaita mara moja, E Mungu, ujidhihirishe wewe ni Mungu katika Israeli. Ile sadaka ifanye nini? Iliteketea kwa moto. Ndipo watu wakajua kumbe Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Na Eliya akapata nguvu ya kuwachinja wale manabii wote.
Waliokuwa kwenye nyumba ya Yezebeli kama waganga wa kienyeji wote. Ndipo tunasikia somo la leo, Yezebeli alikasirika, anaanza kumtafuta Eliya ili afanye nini? Amuue, kwa sababu amemwaibisha. Ndipo mwanzo wa hili somo la leo, la kwanza somo la leo, Nabii Eliya baada ya kuwachinja wale manabii wa uongo 450, Yezebeli mke wa mfalme Ahabu anamtafuta Eliya ili amuue. Ni baada ya Eliya kudhihirisha kwamba Mungu wa Israeli ni mmoja na hakuna mwingine. Wale manabii wote wa 450 wa Yezebeli na Ahabu walikuwa ni wa uongo, wasakatonje katika nyumba ya mfalme. Sasa ndio maana Eliya aliwaua wale manabii wote na akaharibu miungu yao ya uongo pamoja na zile altare ambazo Yezebeli alikuwa ameziweka. Na Yezebeli anachukizwa, tumesikia na kitendo hiki cha Eliya kuharibu sanamu zake na miungu yake ya uongo pamoja na kuwachinja wale manabii wa uongo ambao walikuwa kama waganga wa kienyeji ndani ya nyumba yake. Yezebeli anakasirika na anataka kumuua Eliya ili Eliya aokoe roho yake. Ndivyo somo limesema, ili Eliya aokoe roho yake asije akauawa na Yezebeli, alikimbia. Na tunasema anakimbilia wapi? Anakimbilia mlimani Horebu. Mlima Horebu ni sehemu ambayo Musa alipokea zile amri 10. Kwa hiyo anakimbilia mlimani Eliya ili akutane na huruma ya Mungu. Mwenyezi Mungu, nimekusaidia, nimekudhihirisha wewe ni Mungu wa kweli. Sasa huyo mwanamke Yezebeli anataka kunitoa roho yangu, anakimbilia. Na anapokimbia nasikia anapitia jangwani, jangwa la mlima Sinai, mlima huo Horebu Sinai. Njiani anakutana na joto kali, kiu kali, njaa kali, anaamua kukaa sehemu, anasema bora nife. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema ni bora nife. Sasa mimi naenda kwako, njaa kali, kiu kali, maisha ni magumu, nifie hapa hapa, sina sababu ya kuja huko. Anakata tamaa baada ya kufanya kazi nzuri. Tunasikia anakaa chini, anatafuta kichaka fulani cha mti unaitwa si mretema, anakaa pale anasema Mwenyezi Mungu, chukua roho yangu tena, siji kwako. Tunasikia akiwa pale sio kwenye usingizi, anaamka anaambiwa inuka ule. Anaona sio kuna mkate, sio kuna gudulia na maji, inuka ule. Nani ameleta pale? Hajui, ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nani ameleta pale? Hajui, ni Mungu ameleta pale. Tunajifunza nini katika siku ya leo? Wewe mtu kama Nabii Eliya, baada ya kufanya kazi nzuri ya kumshuhudia Mungu, anakutana changamoto ya kuuawa. Hii ina maana gani kwetu kama sisi wa Kristo? Ina maana gani? Jambo la kwanza tunajifunza katika masomo ya leo kwa namna ya pekee, somo la kwanza, Eliya baada ya kukutana changamoto ya kuuawa ilibidi akimbilie Mungu, aende mlimani Horebu, ingawa kufika alishia njiani tu, anasinzia na kadhalika, anakata tamaa ya maisha, amwambia Mwenyezi Mungu, chukua roho yangu, sina sababu tena ya kuja kwako. Ingawa Mungu alimpa ule mkate na ile gudulia na maji anywe. Tunajifunza nini? Nilijifunza kwamba Eliya, mimi kama Eliya na wewe kama Eliya, unapokutana changamoto huwa unakimbilia wapi? Katika maisha changamoto zipo nyingi. Unafanya mambo mazuri ila bado unakutana na changamoto tu. Unasema Mungu yupo, kwa hiyo mkimbilie Mungu. Unapomkimbilia Mungu hata ufiki katikati unashangaa changamoto inaongezeka tena mara tano. Unasema bora nife tu niondoke, sina sababu ya kuishi. Unakimbilia wapi? Wengine wetu huwa tunakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Wengine wetu huwa tunatafuta mbadala. Ndio wewe ukisikia manabii kutoka mbalimbali unakimbilia huko, ni changamoto tu. Unakimbilia. Eliya baada ya kuwachinja wale manabii wa uongo alimkimbilia Mungu kwa kukwepa asije akauawa na Yezebeli. Yeremia anasema amelaaniwa anayemtegemea nani? Amebarikiwa anayemtegemea nani? Mungu. Eliya yeye anasema namtegemea Mungu, namkimbilia Mungu. Na Zaburi ya 31, Zaburi ya 31 aya ya kwanza na kuendelea huwa inasema hivi: nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni Zaburi ya 31. Pamoja na changamoto zako unabidi umkimbilie Mungu. Ukimkimbilia Mungu hawezi kukuaibisha. Ila ukimkimbilia mwanadamu anakuaibisha tu vizuri. Mwanadamu haaminiki. Ndio maana wanasema hata ukikutana ni aheri ukutane na simba kuliko ukutane na nani? Na mwanadamu. Ukikutana na simba unaweza kupanda mti. Simba hawezi kupanda mti. Ukikutana na mwanadamu anakukimbiza, akiona umepanda mti anachukua shoka na kata unaanguka. Tumsifu Yesu Kristo. Mtegemee Mungu na usimtegemee mwanadamu, sababu mwanadamu haaminiki. Jambo la pili tunalojifunza ni kwamba kila mti mzuri hauna budi kupigwa nini? Mawe. Mti wa matunda lazima urushiwe mawe ili tunda lidondoke. Mkutana na mti ambao unachukia, unapita hata una habari nao. Ila mti wa mzuri mtu anasema da, Nikikutana nikiweka tu mmenunua wapi mche na kadhalika, watu wanauliza jinsi ulivyozaa. Mti mzuri lazima utazamwe na watu. Elia alikuwa na Mungu ndani mwake, alikuwa na kitu kizuri ndani mwake, alifanya kazi ya Mungu vizuri sana. Ndio maana alikuwa ni tishio kwa Yezebeli. Ndio maana alikuwa ni tishio kwa Yezebeli. Hata mwenye heri Isidori Bakanja, soma parokia yetu, yeye alikuwa ni tishio kwa yule mzungu Mbelgiji, na kwa sababu yule Mbelgiji alikuwa ni mpagani, na alimwambia huyo Bakanja, vua hata skaplari yako, sitaki kuiona, lakini hakukubali. Ndio maana alimuua. Alikuwa tishio. Ukiwa na kitu ambacho ni kizuri cha kumshuhudia Mungu, hutapendwa, hutapendwa hata mara moja. Lakini kwa sababu ndio maana hata sisi katika maisha yetu, kwa wale ambao watu watakuwa na tishio kwa namna yako ya maisha, jinsi unavyo, ukiwa ni mtu wa sala sana, pia utakuwa ni tishio kwa watu ambao sio watu wa sala. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa ni mtu wa sala, mtu ambaye anamcha Mungu, utakuwa ni tishio kwa wale watu ambao wanaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, utachukiwa. Ukiwa ni mtu mkweli, utachukiwa. Ukiwa ni mtu unayekemea rushwa sehemu kwenye jamii, kwenye serikali, utachukiwa, hata kuuawa, watakutafutia wakuondoe, kwa sababu unaondoa maslahi ya watu ambao ni wapagani. Lakini kwa sababu una Mungu hataweza kufanya chochote. Huo ni ukweli mtupu. Sababu una Mungu, yaani ukiwa na Mungu kusimamia ukweli, watahangaika, watakutafuta, mwisho useme mbona hata huyu ni mshirikina. Yaani sana sana wataishia kukuita wewe mshirikina wakiona ushirikina, ila lazima usimame imara katika Mungu, kwa sababu Mungu anakuambia bado hatakuweza, bado inuka ule, kwa sababu ninataka unitetee. Kwa sababu Mungu wa kumtetea Mungu ni wewe na wewe, hakuna mtu mwingine. Lazima usimame, mimi na wewe tusimame kusema hicho hapana, hiki ndio, hiyo ni uongo, hii ni sahihi, huo ni ukweli, huu ni uongo. Watu wa namna hiyo wanahitajika, ndio na Elia, mimi na wewe kwa njia ya ubatizo wetu. Kwa hiyo usiogope kusema ukweli kwamba utauawa. Mbona Yezebeli hakufanikiwa kumuua Elia? Tumsifu Yesu Kristo. Wala hakufanikiwa kumuua Elia, kwani wewe uogope? Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa changamoto, sana sana ni kuendelea kumtegemea Mungu kadiri ya Zaburi ya 31 inavyosema kwamba tumkimbilie Mungu. Ukimkimbilia Mwenyezi Mungu hawezi kukuaibisha hata mara moja. Ila ukimkimbilia mwanadamu atakuaibisha. Kwa hiyo hata sisi tusiogope kuitetea imani yetu, tusiogopeshwe na kina Yezebeli. Na pengine tujiulize, Yezebeli ni nani sasa? Yezebeli ni yeyote anayepinga mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yezebeli ni yeyote ambaye anakataa kusikia ukweli. Yezebeli ni yule ambaye akiambiwa ukweli anatafuta kukuua. Hata mimi na wewe, pale unapoambiwa ukweli ukikasirika ujiite Yezebeli. Tumsifu Yesu Kristo. Pale mtu anapokuambia wewe umefanya kosa ile, unaanza kutafuta visa vya kuona, ukumbuke wewe ni Yezebeli mwingine duniani. Unahitaji nabii Elia ili akwambie jambo. Kwa hiyo wale ambao tuna tabia za Yezebeli tuache. Jambo la lingine la kujifunza katika masomo ya leo, hasa somo la kwanza, ni kwamba kila mmoja tunaalikwa tuwe thabiti kiimani. Thabiti kiimani, uwe imara kiimani. Nabii Elia alikuwa thabiti kuonyesha kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa kweli. Tena katika jumba la mfalme, jumba ambalo lilikuwa linaabudu ushirikina, kwamba Mungu wenu ni uongo na nawachinja wote, aliwaua. Leo hii Elia wetu ingekuwa live, kuna watu wengi wangechinjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kuna watu wengi wangechinjwa kwa sababu wanasema uongo ndani ya jamii na wamepotosha watu. Wangechinjwa wale manabii wa uongo ambao tunawafahamu, wangechinjwa kuonyesha kwamba huyo mnayesema ni upagani, ni uganga kienyeji kwa kushika Biblia. Ndivyo wengi wanaofanya siku hizi. Je, wewe na mimi tupo tayari kuonyesha kwa maneno na matendo yetu kuwa imani yetu iko thabiti? Upo tayari kushuhudia imani yako kwamba imani yangu iko thabiti, kwamba Mungu unayemwabudu ndiye Mungu wa kweli? Upo tayari? Kama imani yetu ni thabiti, mbona tunayumbishwa na manabii wa uongo? Mbona tunayumbishwa na manabii wa uongo? Tunapeperusha kama upepo wa kisulisuli hapa kule na kadhalika, kila sehemu. Ni mchungaji mmoja, sio padri mmoja alikuwa anahubiri akasema, nyie wakina mama mnaoenda huko, mnapoenda basi msiende na vitenge vyetu vya wawata. Tumsifu Yesu Kristo. Mrudishe vitambaa vitenge vyetu vya mviache hapa ndio muende huko. Na rozari zetu mnakaa huko po na rozari mmeivaa shingoni. Mtuachie ndio muende huko. Tusikubali kupeperushwa na upepo wa kisulisuli. Nabii Elia ingekuwepo, nimesema tena leo, ingewachinja wengi sana. Baadhi yetu hata kujitambulisha kwamba sisi ni Wakristo huwa tunaogopa. Huwa tunaogopa. Ndio maana kuna wengine tukiwa maofisini tunajiita Shabani, Amina, Huseni, Mohamed, kisa bosi wako ana jina kama hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Ili asije akakufukuza kazi. Sasa imani yako iko wapi? Sasa na ukienda kwa mwingine kama yeye si Shabani, utajiita hivyo hivyo, utabadilisha jina. Kwa hiyo utakuwa unapeperusha maana huna identity.
Lazima kwenye maisha lazima tuwe na identity, ujulikane wewe ni nani. Mimi ni mweusi mweusi, wewe ni mweupe ni mweupe, lazima ujulikane hivyo. Mimi ni wa moto ni wa moto, mimi ni wa baridi ni wa baridi, lazima ujulikane hivyo. Lazima kuwa na identity katika maisha, usikubali kupoteza identity yako kama Mkristo. Kwa hiyo tusiogopeshwe na wale ambao wanaotuogopesha kuua miili yetu ambao hawana uwezo wa kuondoa hata roho zetu. Lakini mwaliko mwingine ni kwamba tuwe thabiti katika hiyo imani. Kwa hiyo usiogopeshwe na chochote. Ikibidi mwaga damu kwa ajili ya kutetea imani yako, hautakuwa wa kwanza pia. Kwa sababu unasikia wengi walimwaga na Bakanja kwa waliuawa kwa kusema mimi ni Mkristo, uvua sivui, naamini na muamini katika Mungu. Kwa hiyo hata mimi nikipoteza uhai au ukipoteza uhai katika kusema mimi ni Mkristo, wala hutakuwa wa kwanza. Mimi nakumbuka kile kipindi cha corona, nilienda pale Rabinesia, hospitali ya Rabinesia kumpelekea mgonjwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na alikuwa ghorofa ya 4 kwa kweli. Sasa mimi nilikuwa natumia sana, napenda sana kutumia zile ngazi, sio lift, kwa sababu kwenye tulikuwa tunaambiwa kwamba msijikusanye pia wengi wengi. Kwa hiyo ukikaa kwenye lift wanakuja watu wa mbano. Nilikuwa napenda sana kutumia zile ngazi kwenda kule juu, umevaa barakoa yako safi na kadhalika na sanitizer umebeba. Sasa nikiwa napanda nimeshika Yesu ya Ekaristi hivi napanda kule nilikuwa ghorofa ya 4 kwenye ngazi kule. Tupo wengi wengi, kuna wengine wanakuja nyuma yangu, wale wa familia ile ambayo nilikuwa naenda. Akaja mama mmoja kutoka kule ghorofa ya 5 anashuka. Alipiga chafya moja cha, tujikuta wote tuko kule ground floor. Tumsifu Yesu Kristo. Ni ukweli, hata mimi nikakimbia na Yesu wangu wa Ekaristi. Nimefika pale chini nikaanza kujitafakari, nimebeba nini? Tumsifu Yesu Kristo. Imani yangu iko wapi? Nikaanza kujicheka pia na mimi mwenyewe. Lakini niko chini. Kwa sababu nasema niko chini. Kwa hiyo tafsiri yake hata kile nilichobeba hata kwamba kile chafya. Umebeba Yesu ya Ekaristi chafya moja chini ground floor kule. Baada hapo unaanza tena mama watu sijui hata kama labda inawezekana ilikuwa ni mafua, ni mtu alikuwa na allergy, amekutana na harufu kali akapiga chafya, unaogopeshwa, unaogopa kufa. Tunachotaka kusema nini? Unaweza ukawa na kitu kizuri ukaogopeshwa na kitu kidogo. Huo ni ukweli mtupu. Unaweza ukawa na kitu kizuri sana ila kitu kidogo kikakuogopesha. Elia alikuwa na kitu kizuri na Mungu ndani mwake, ila yule mwanamke kama aliweza kuchinja wale manabii 450, kama aliweza kudhihirisha ule Mungu wa kweli katika Israeli, alishindwaje kumkemea huyo mama pia? Unakimbizwa. Kwa hiyo tusiogopeshwe na chochote. Lakini pia la kujifunza katika masomo haya ni kwamba wakina mama mna nguvu kubwa ya ushawishi. The power of women. Tumsifu Yesu Kristo. Convincing power of women. Una nguvu kubwa ya ushawishi. Angalia huyu mwanamke Yezebeli kutoka nchi ya Sidoni anakuja Israeli na nguvu zake za ajabu, akamshawishi mpaka Ahabu akaacha imani yake. Na Ahabu akaanza kumsikiliza mama. Ndio tunamsikia Yezebeli, Yezebeli ndiye anayetamka kwenye hili somo. Nguvu sio Ahabu. Maji ambaye amechukua hata nguvu ya familia ni nani? Ni mama, nguvu yake. Ahabu kaa pembeni kwanza. Anamkimbiza mpaka Elia nabii. Wala kutumsikia Ahabu anamkimbiza Elia, tumesikia mwanamke Yezebeli anamkimbiza Elia. Nguvu ya bwana mama. Wakina mama mna nguvu kubwa sana, sijui kama mnajitambua. Tumsifu Yesu Kristo, mnayo nguvu kubwa sana. Huo ni ukweli mtupu. Nguvu kubwa. Angalieni hata kule kwenye kitabu sisi cha Samueli, sisi cha kwanza, sisi cha pili, wanalelea na Samueli na Samsoni. Shawishi mpaka ameingia kwa kingi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama unacheza ile nani hapo, nguvu mnayo kubwa. Sasa mkiitumia nguvu yenu vizuri, mna uwezo wa kubadilisha jamii nzima ikawa nzuri. Mkiitumia nguvu yenu vibaya, mna uwezo wa kuibadilisha jamii ikawa pia mbaya zaidi. Ndio maana wahenga wanasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima. Sio kama ni wale pengine wanatania, wana maana, wana nguvu. Kwamba huyu mwana mama mkimwelimisha hata ndani ya familia mmoja tu, jamii nzima ipate elimu. Kwa hiyo niwaombe tu mtumie nguvu yenu ya ushawishi mlionayo kufanya mambo mazuri ndani ya jamii, kuijenga jamii na sio kubomoa. Mimi nakumbuka siku moja mwanamke mmoja alienda kisimani kuteka maji au kuchota maji, tumia lugha hiyo pia, kuteka, kuchota. Akiwa kisimani anachota maji, akaja mwanababa mmoja, mwanamume mmoja, akamuuliza yule mwanamke pale kisimani, samahani dada yangu, hivi unaweza kunitajia visa vya wanawake? Visa vya wanawake, vitimbi vya wanawake? Yule mwanamke akamwambia, unaviweza? Tumsifu Yesu Kristo. Wewe unaviweza? Unasema nikutajie visa vya wanawake? Akasema mimi naviweza. Anambia sasa subiri nitakuonyesha.
Yule mwanamke ghafla akaanza kupiga kelele, jamani jamani jamani, nakufa. Wale wanakijiji wakaja na marungu na mapanga. Yule mwanamke akachukua maji akajimwagia, kwa nini? Huyu baba anataka kukubaka. Tumuue sasa hivi. Mwanamke akasema, nilikuwa nimetumbukia kwenye kisimani, ameniokoa sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa nimetumbukia kwenye kisimani, amefanya nini? Ameniokoa sasa hivi. Wale wanakijiji wakasema asante Bwana kumuokoa. Wale wanakijiji wakaondoka. Yule mwanamke akamwambia, umefahamu visa vya wanawake sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa na uwezo wa kusema ulitaka kunibaka hapo, jeuawa hapo hapa. Yaani nimesema hapana, wamefanya nini? Umeokoka. Wakina mama, tumieni nguvu mlionayo kuleta mabadiliko mazuri ndani ya jamii na sio kubomoa. Mungu na wabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka toka mbinguni kwa ajili ya wokovu wetu, ametoka mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu kwa ajili yetu sisi, mamlaka Yesu akafa na akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Sadiki kwa Kanisa Takatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Kwa imani thabiti, bila kuogopeshwa na chochote, tumpelekee Mwenyezi Mungu maombi yetu.
Tutaitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba usikie.
Ulisema kwamba wewe ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni ili kutulisha. Utujaze chakula cha uzima wa milele, e Bwana. Neno lako lituimarishe katika mapambano na maovu, e Bwana. Uishibishe roho zetu kwa chakula cha neno lako na Ekaristi takatifu, e Bwana. Ulitumie neno lako litugeuze tufanane na wewe zaidi na zaidi, e Bwana. Chakula chako ni dhamana ya kuingilia katika uzima wa milele. Utuongoze kupitia maisha ya duniani na kutukaribisha kwako mbinguni, e Bwana.
Utupe neema ya kuishi sawasawa na mapenzi yako, ee Bwana. Tunawaombea wanafunzi hao wa TMCS ambao wanajiandaa na mitihani yao. Mwenyezi Mungu wakumbushe yote waliofundishwa na kuandika kwa usahihi, ee Bwana. Tunaziombea jumuiya za Mtakatifu Filomena na Clara waweze kuishi kadiri ya mapenzi yako katika umoja na mapendo, ee Bwana. Yote hayo tunayaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Premium aende kwenye gari yake, kuna dharura. Toyota Premium namba T649 BHP aende kwenye gari yake. Tuongeze imani Bwana. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia mafaa. Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako, tupate kukutolea. Unawe kwa uweza wako unavifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Eno eni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana yeye kwa kuzaliwa kwake alitengeneza upya ubinadamu uliochaka, na kwa kuteswa alizifuta kabisa dhambi zetu. Kwa kufufuka katika wafu alitupatia njia ya uzima wa milele. Na kwa kupaa huko kwako, e Mungu Baba, aliyafungua malango ya mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbushe kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Stefano Msomba na Henry Mchamungu na klero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, mwenye heri Isidori Bakanja somo parokia yetu, Mtakatifu Clara, Mtakatifu Filomena ambao leo wanafanya siku ya somo wenu, pamoja na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Yeyote anayepinga ukweli anaitwa nani? Yezebeli. Tumsifu Yesu Kristo. Yeyote anayepinga ukweli anaitwa Yezebeli. Yeyote anayekataa mapenzi ya Mungu anaitwa Yezebeli. Yeyote anayemvizia mtu amwangamize anaitwa nani? Yezebeli. Na tunao wengi ndani ya jamii. Usiogopeshwe, Mungu yupo. Kwa hiyo unapomtakia jirani yako amani, mwambie usiwe Yezebeli, mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Eliya aliambiwa inuka ule, safari yako bado ni ndefu, inuka ule. Sisi katika safari yetu ya kumwelekea Mungu lazima tule Yesu wa Ekaristi. Safari yetu ni ya changamoto. Bila Yesu wa Ekaristi ni changamoto, ni kusema bora nife. Heri yao wote wanaoalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Mwili wa Kristo, damu ya Kristo.
Sakramenti yako tuliyoipokea ituokoe na ituimarishe katika nuru ya ukweli wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wametoa vipaji, wameshiriki pia kwenye usimamizi wachache. Niwapongeze sana katika kusherehekea sikukuu yenu ya leo, lakini pia tuwatakie kila la heri katika maandalizi ya mitihani yenu ya kumaliza chuo. Hongereni sana. Yafuatayo ni matangazo. Leo Dominika 19 ya mwaka B wa Kanisa. Matoleo ya Dominika iliyopita. Misa ya kwanza shilingi 740,150. Misa ya pili shilingi 1,150,650. Misa ya tatu shilingi 753,650. Matoleo ya misa za asubuhi jumla ilikuwa shilingi 641,800 na dola 2. Mchango wa pili kwa misa zote jumla ilikuwa shilingi 862,450. Misa ya Kiingereza ya jioni ilikuwa shilingi 100,600. Jumla ya matoleo yote ni shilingi 4,279,400 na dola 2. Tunashukuru sana wote kwa kujitoa kwa moyo na Mungu awabariki. Ratiba ya Dominika ijayo. Vipaji za usimamizi kanisani na kuhesabu matoleo ni zamu ya jumuiya zifuatazo. Jumuiya Mtakatifu Padre Pio ambayo inafanya usafi ndani ya kanisa, kusimamia na kupeleka vipaji misa ya kwanza. Jumuiya Mtakatifu Gaspari ambayo inafanya usafi nje ya kanisa, kusimamia na kupeleka vipaji misa ya pili. Na Jumuiya Mtakatifu Yasinta ambayo inafanya usafi nje ya kanisa, kusimamia na kupeleka vipaji misa ya tatu. Jumuiya zifuatazo zijiandae. Jumuiya Mtakatifu Vincent, Jumuiya Mtakatifu Anthony Maria Claret na Jumuiya Mtakatifu Filomena. Matangazo mengine. Tunaendelea kujibu changamoto tegemeza jimbo ngazi ya jumuiya. Baba Askofu Mkuu anatuomba tutoe shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya uhai na pia kwa matoleo yetu tutakuwa tumeshirikiana naye kuinjilisha katika jimbo letu. Tunaomba waamini tutimize ahadi tulizoahidi kwenye fomu ambazo zipo kwenye jumuiya zetu. Leo tumetembelewa na wataalamu wa macho ambao watatoa huduma ya upimaji wa macho na miwani. Kupima shilingi 1,000 na miwani kuanzia shilingi 35,000. Wako nje ya kanisa la zamani, tunaomba tuonane nao kwa ajili ya kupima. Leo tutakuwa na misa ya Kiingereza kuanzia saa 10 kamili jioni hapa parokiani. Tarehe 24 mwezi wa 8, WAWATA wote watakuwa na ziara itakayofanyika Visiga. Nauli kwa kila mshiriki ni shilingi 15,000. Tunaomba viongozi wa jumuiya waandikishe majina na majina yapelekwe kwenye duka la WAWATA, na mwisho wa kuwasilisha majina hayo na mchango ni tarehe 21 mwezi wa 8. Wakina mama wote tunaomba tujiandikishe kushiriki. Tunawaalika wale wanaopenda kujiunga na bima ya afya ya Nia Njema, ambapo watachangia shilingi 230,000 kwa mwaka. Waonane na watoa huduma hapo nje. Pia watakuwa wanapatikana kwenye ofisi ya Pameba SACCOS kwa siku za wiki. Tunaomba waamini wote tuweze kuonana nao kujipatia huduma. Tarehe 26 mwezi wa 10 kutakuwa na warsha kwa waamini wote wa jimbo la Dar es Salaam itakayofanyika viwanja vya jimbo Geza Ulole Kigamboni. Gharama kwa kila mshiriki ni shilingi 3,000 na tunaomba kila jumuiya iandikishe walau waamini 10 watakaoshiriki. Tunaomba jumuiya ambazo hawana viongozi wa vyama vya kitume wafanye uchaguzi, na wasimamizi wa uchaguzi ni viongozi wa jumuiya.
Mambo matatu. La kwanza, nitumie fursa hii kuishukuru kwaya Mwenye Heri Isidori Bakanja kwa ifanya ibada ya misa takatifu kuwa vibrant, kuwa live. Naomba tuwapongeze kwa kweli, mpaka jengo limetikisika. Mungu awabariki sana. Jambo la pili, nizipongeze jumuiya za Mtakatifu Filomena pamoja na Clara kwa matoleo yenu. Hapa tuwapongeze. Wakati nilipokuwa nasema mkae pamoja, mnywe pamoja, mmoja akasema kile chakula pamoja tumeleta Ekaristi ili ubariki tule wote. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Mwenyezi pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu arudishe mara 1000. Ila mmefanya jambo zuri kutushirikisha ya mapaji yenu, matoleo yenu. Badala ya kuwa pamoja siku ya leo mkasema tutoe kwa ajili ya kanisa. Asanteni sana. Tatu, nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wanafunzi wa Excellent TMCS kwa katika mahafali yenu siku ya leo, mahafali ya 8 kama nilivyosikia, na namuomba Mwenyezi Mungu Roho Mtakatifu akawakumbusha yale yote mliojifunza, mkapate kuandika kwa usahihi na kila mmoja akapate sawa sana mahitaji yake. Naomba tuwapongeze kwa kweli. Najua leo mliniandika niwe mgeni rasmi, huo ni ukweli, ila nimewapa padre, ila nitamwomba mhasibu awape 100,000 mkanywe soda siku ya leo, sawa? Nitashindwa kufika, lakini basi kuna padre atakuja kwa niaba yangu, ila atafanya vizuri pia zaidi yangu. Basi baada ya kusema hayo, tukawe imara, tukawe Elia, tusikatishwe tamaa na Yezebeli. Yezebeli wapo wengi ndani ya jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Wapo wengi wanao, sababu unasema ukweli, wanakuvizia hata waondoe roho yako, ila hawatafanikiwa, sababu Mungu wa Israeli, Mungu wa Elia yuko pamoja nawe. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tunawatakia nyote Dominika njema iliyojaa imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu.